Msikilizaji wetu, haujambo na asante kuisikiliza kipindi chako Maoni Yako. Maoni Yako ni makala inayoletwa kwako kila wiki na shirika La Benevolencija na kinazungumzia kuishi kwa amani na umoja, pia utatuzi wa mizozo katika nchi ya Maziwa Makuu, tukitaja magharibi mwa nchi ya Rwanda na Burundi, pia mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wiki hii tunazungumzia namna gani tunaweza kusaidia watu wakati wanakuwa na shutuma zinazoendeshwa kwa wanamemba wa moja wa jamii, wengine dhidi ya wengine.
Mchezo wa kuigiza Kumbuka Kesho ambao mnatoka kusikiliza ilikuwa ikizungumzia kuhusu historia ya mapenzi kati ya Chuma na mke wake ambaye ni mgeni. Tabu akiwa mama mzazi wa Chuma anashtaki mkwewe bila uhakika kwa sababu tu sio wa jamii moja. Anataja kuwa ye ni mlango wa shida katika jamaa lao kwa sababu tu ni mgeni. Hastahili kuwa mwanamemba wa jamaa, inabidi kuweza kutengana naye kwa hali na mali. Chuma kwa upande wake anajaribu kuweza kumwelekeza mamaye ili asiwe na moyo wa chuki dhidi ya wageni hai za watu wasio wa jamii lake.
Msikilizaji, mara tena inatufikia kuwaza kama Tabu kwamba mateso ama ole tunayoyapitia kwa leo ni sababu ya uwepo ya wengine ambao wanakuwa karibu nasi na tunapendelea hata kuwatenganisha na wanaowapenda. Kwa kuyachambua mada hii, tunakuwa na waalikwa Bwana Joseph Muyua, koordonata wa muungano ya vijana Leader Intercommunautaire Pagoma jimboni Kivu Kaskazini, pia Bwana Orfe Kamengele, mwanasaikolojia Pabaraka jimboni Kivu Kusini.
Wasikilizaji wapenzi, msisite kuchangia kwa mada hii kwa kuweza kututumia jumbe zenu fupi kwa namba zetu za simu.
Plus 243 99 90 91 101, plus 243 99 90 91 101.
Munaweza pia kuwasiliana nasi kupitia ukurasa wetu wa Facebook Maoni Yako. Gilen Kavira kutoka mjini Goma, nami Josephine Mungobi kutoka mjini Uvira, tunawajia na makala hii. Karibu.
Mpendwa msikilizaji, kabla tuingie kinaganaga ya mada yetu ya leo, tusikilize kwanza maoni ya wakaaji wa moja tuliokutana nao jimboni Kivu Kusini na Kaskazini, ambao wanakuwa wakijieleza kuhusu mada yetu.
Mie kungambo yangu mie sa vile raia nikikutana kabila mbili ziko na ugomvi, swate kabila ya Bamushi ama Bafulero. Bafulero banasingizia Bamushi kama abo ni balozi, ama Bamushi banasingizia Bafulero abo ni bakabanga ama bauaji. Mie sa vile mtu mwenye alipita mwenye minapenda kubapatia amani, mina kamata kabila ya Bamushi mina itia pembeni, mina basikilizisha, mina muonesha hauna uhakika ya hii kabila kusudi isingizie. Mina kamata kabila ingine nao mina ibeba yake fasi, nao mina ionyesha, mina mwambia hauna haki ya kusingizia hii kabila ya bengine aseme ni bauambi.
Mie kama vinakuta vikundi viwili vinasemeana maneno ya bongo, mie ndezi tembelea kikundi, minaita prezida. Hii ingine nayo mine tembelea, minaita prezida. Bale batu bawili kwanza mina basikiliza, nikisha basikiliza tunaongea ingine maneno ya kubaunganisha. Kama hatupati solution, minarudia tena mukikunzi, minaleta hii kikundi na iyi bile vikundi mina viunga fasi moya, tunaongea maneno yenye itabaunganisha ya kurudisha tena upendo kwele kikundi.
Makati ile kundi mbili piko yabo, kila mwana analaumu mwingine, mwingine analaumu mwingine. Mutu ni kuona kwanza individuellement mutu moja, ile kundi moja unaiona, unabambia, unawapatia mashauri, mashauri ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi, kisha ile ingine nayo unaiona tena individuellement tena mbele, kisha ndo nakuwa kubakusanya bote pamoja. Sasa juu ya kila mtu akili yake, na pale solution inaweza kupatikana.
Mie sa vile témoin mwenye nilishuhudia wala na vivre événement ya kabila fulani ashutumu kabila ingine kama bonjo ba auteur ya mabaya mu milieu, mi ndeza kwa kwanza kwa neutre sa vile mimi mkaaji, kisha mimi naonesha ile partie ya shutumu bengine kama bonjo ba auteur ya ile matendo mabaya ke abe shutumu kabila mzima. Kama mtu mmoja ndio alifanya kosa sawa, lakini hapana kutumu jamii yote en général kama bonjo watu wabaya. Ni kuishi kwa amani, mazungumzo ya saa dialogue ndio yenye batu wanapasha vivre. Hata kama mtu alifanya kosa, unamuita wala mnamuitisha fasi moya, wakuu viongozi wako pale wanapatanisha.
Bila shaka na tuanze naye Bwana Joseph Muyua akiwa ni mratibu wa muungano wa vijana Malidas wa jamii tofauti kutoka huko Goma. Bwana Joseph, mnafikiriaje kuhusu utofauti wa utamaduni pia hali ya ushirikiano ambayo inakuwa ikiripotiwa jimboni Kivu ya Kaskazini?
Kwa sasa tunaka ushirikiano kadogo ambako Tunakuwa tukioneshana muda ambapo tunajikuta tuko ndani ya magumu, muda ambapo tunajikuta tuko ndani ya furaha, na yale yanaridhisha na kuonesha ya kwamba kesho ama kesho yake tutaweza kufikiria ushirikiano ambao uko bora na uko kamili. Kwa siku zilizopita tulikuwa tukitazama watu wanatengana kiukabila kwa njia zote. Ukija kununua utatafuta ununuie biashara nafasi ambapo kuko tu mtu wa kabila lako. Ukienda hekaluni utakuta hata ndani ya hekaluni ni watu wa kabila fulani ambao wanajifungia tu kwenye hekalu lao. Watu wa kabila ingine hawawezi kusogelea uongozi wa hekalu lile, hawawezi kujisikia wanashukuru Mungu kwa iara yao sababu wako na watu wa kabila ingine. Tujifunze tu kuyua namna gisi ya kukapitalize, namna gisi ya kuproteje ile uhusiano ambao tuna kuwa tukianza kuobserve, tukiwa pia na imani ya kwamba kutafikia muda ambapo yale yote yatakwisha.
Katika baraza, mumeshawahi kukutana na mizozo ambayo inatokana na kusema mtu mmoja wa kabila fulani amechongea mwingine wa kabila fulani kuwa yeye njo kiini wa mateso yake?
Tunapitia hakika mashida kadhaa wakati ambapo tunapokea maplainte za watu ambao wanajiplaindre wako lese, wako discrimine, wako maltraite, wala haki zao zinakuwa zikinyanyasika na kundi za makabila mbalimbali.
Ni mashida hasa za namna gani ambazo mnakutana nazo mara nyingi? Unaweza kusema zimoja zimoja?
Kutokusikilizana kwa mambo ya uongozi wa mji, kutokusikilizana kunako mambo ya ugawanyaji wa uchumi ambao ardhi yetu inatosha, inakuwa ikiwa moya ya vitu ambavyo vinaleta sana madhara, ambazo zinaleta sana maprobleme ndani ya makomunote mbalimbali, sababu kuna maindignation ambazo zinaonekana, watu fulani wanasema sisi tumebaguliwa, hatujikuti kitu hata nafasi fulani kunako uongozi wa jimbo letu la Kivu ya Kaskazini, na yale yanapelekea ma esprit ya méfiance ku communauté zimoya zimoya, ila pia kuna ile ugombaniaji wa nafasi.
Ni namna gani munapata suluhisho kwa shida hizo?
Suluhisho ambayo tuna envisager hasa zaidi ili tutatue mashida kama yale ambayo tunatoka kunena, peleka watu kwenye mazungumuzo. Tunaikalisha watu nafasi moja, tunaikaa kwenye meza tukizungumuza na kuchambua mabaya na mazuri, tukioneshana umuhimu wa watu kuishi pamoja na kwa amani na kwa ushirikiano. Yale yanakuwa moja ya nguvu ambazo tunatumikisha hasa zaidi kwa kutatua mizozo ambayo tunakuwa tukiyapitia, na vikao mbalimbali ambavyo tunafanya na vijana shujaa wa makabila mbalimbali ili tuwaoneshe umuhimu wa watu kuishi pamoja. Shauri la kwangu mimi kama vile kijana shujaa wa jimbo la Kivu ya Kaskazini, naweza kuambia kwamba si vema kusikia kila lile ambalo linaloneneka, sababu mtu anaweza kuwa akikuongoza ila mafikiri ya kwake hayako timamu kama vile ya kwako. Anaweza akikuoneshe kitu ambacho kitakuletea madhara na yanaleta mashauri mabaya ndani ya population ya kwetu.
Kama tulivyowajulisha hapo mbeleni, tunakuwa naye Bwana Orfe Kamengele, mwanasaikolojia toka Baraka, jimboni Kivu Kusini. Anazungumza na mwandishi wetu Ibrahimu Biaombe toka Pabaraka. Tuwasikilize.
Hapa kwetu tarafani Fizi, sasa zaidi ndani ya jiji la Baraka, hizo shutuma ni nyingi sana na zinasikilika kila mahali na kila wakati, endapo watu wawili wanakutanana, hasa wenye kuwa na makabila tofauti zaidi sana, wanazoea kutupiana maneno ya Ya kashfa, maneno ya uzushi kupitia mtu na kabila lake, mtu na ukoo wake, mtu na mahali ambapo ametokea ama anaishi. Yaani ni makazi zenye ziko tres fréquent hapa kwetu mtarafa la Fizi na ndani ya jiji la Baraka.
Umesema wewe ni mwanaharakati wa masuala hayo ya kijamii. Unapoishi hali hiyo, reaction au majibu yako huwa yanakuwa ya aina gani?
Ndiyo, kwanza tunawaambia watu ya kwamba inabidi kujua kuishi kwa pamoja, kwa sababu unaweza kusema eti huyu ni Mubembe, huyu ni Mufuliru, huyu ni Munyamulenge, sijui huyu ni Munyarwanda, huyu ni Murundi, Mtanzania, na wengine wanasema mambo mengi, lakini wanasababu kwamba mtu hawezi weza kuishi mahali bila mwingine, kwa kuwa inabidi kwanza watu wanakuwa na ile kuzoeana. Huyu akileta mawazo ambayo inatokana na asili yao na mahali ambapo aliishi na kabila lake, na mwingine naye aleta vile vile, wakiyachanga pamoja, basi kunaonekana kuwa mambo yanaendelea. Lakini ikiwa watu wanajitenga kwa kusema eti wewe hauko mzaliwa wa hapa, wewe hauko mtu wa hapa, haufanani wa hapa na huwezi fanya chochote, ile inakuwa inarudisha eneo fulani nyuma na inarudisha hata watu wa moja nyuma, kwa sababu watabakilia tu kufanya ile makritike ya kusema eti watu wa kabila fulani hawawezi lolote, na wakati wengine wanachapa kazi wanaendelea mbele. Sasa ile inakuwa kama vile inaonekana huku kwetu, na kweli nimeshawahi kuparticiper kwa makaza mingi. Unakutana huyu anasema mfuleru ule utafanya nini? Unakutana wengine wanasema eti kila mbembe na wake nkioba. Unakutana maake anaona kama kabila lao la Wabembe ndo tu linakuwa la muhimu, anashindwa kuelewa kama hawezi kuwa mubembe mwenyewe bila hata makabila mengine dada, kama vile Wafuliru, Wazoba, sijui Wanyindu, Washi na wengine. Na ile inakuwa ni jambo ambalo alisaidii kwa watu kuishi pamoja na watu kufanya mambo ya maendeleo kwa pamoja, kwa kuwa wakati unakuwa na ubaguzi basi kunakuwa problem yenye inaonekana ndani ya makominote.
Umeona mabadiliko katika jamii?
Mabadiliko hayawezi kuja kwa ghafla, lakini inakuja polepole pole, kwa sababu mtu kama alikuwa anatia kichwani mwake ya kwamba eneo ambapo anaishi ni kwao tu binafsi, ke mwingine hawezi kuya kuishi pale kwa sababu haiko wa kabila lake, kwa sababu haiko mwenye udongo. Inabidi masensibilisation zizidishwe na tunayafanya kwa sababu inabidi watu wanakaa pamoja, na wakati tunafanya masensibilisation hatuwezi kutegemea kwamba saizi tu inaweza kubadilisha, lakini kwa siku zinapoenda na tunaendelea kuhamasisha watu kwa ajili ya kuishi pamoja, kwa ajili ya kukaa pamoja kwa umoja na bila kubaguana, basi tuna matumaini ya kwamba yote itakuwa vizuri na watu wataenda na elewa ya kwamba inabidi kuachana na yale mambo ya ku identifie huyu ni wa fasi fulani, huyu ni wa kabila fulani na huyu ni wa ukoo fulani.
Wanajamii wanapaswa kufanya nini ili kuacha kukashifu wengine kwa sababu tu wao si watu wa kabila lao?
Ina maana bila mwingine hauwezi ukaishi, na wewe bila wewe pia vile vile mwingine hawezi kuishi. Tukielewa ile itatufanya sote tujenge eneo yenye kuwa na amani na kutaka zaidi sana kucohabiter parce que kama bato abacohabiter amani ni vigumu kabisa kuonekana. Kumbe raia wote wa tarafa la Fizi na wale wa jiji la Baraka wajue ya kwamba hakuna wewe bila mimi na hakuna mimi bila wewe. Wote wanahitajika kuishi pamoja kwa umoja na amani iendelee kudumu miongoni mwao.
Wasikilizaji, ni hapo ndipo tunashusha nanga kwa kipindi Maoni Yako kwa leo. Leo tulizungumzia namna gani tunaweza kusaidia watu wakati kunakuwa shutuma zinazoendeshwa kwa wanamemba wa moja wa jamii, wengine dhidi ya wengine. Kwa utangazaji ilikuwa mimi Gilan Kavira toka mji wa Goma, naye Josephine Mugubi toka Uvira. Unaweza kuendelea kuisikiliza kipindi hiki kwenye ukurasa wetu wa Facebook Maoni Yako na kuacha pendekezo zako.